Maendeleo duniani hayaepukiki. Tanzania tukiwa sehemu ya dunia hatuwezi kuepuka maendeleo. Kuna maendeleo ya kisiasa, kuna maendeleo ya kiteknolojia, kuna maendeleo ya mifumo, kuna maendeleo kadhaa wa kadhaa. Hatuwezi kuepuka maendeleo hayo. Lakini ndugu zangu, machifu, tuendelee kwa kufuata mila na desturi zetu. Na hili si kwa machifu peke yao, hata sisi tulioko serikalini ambao ndio tunafungua na kusukuma maendeleo. Maendeleo yetu yaende na mila na desturi zetu, mila na tamaduni zetu. Tusiendelee tukapitiliza tukakiuka mila na desturi zetu, akawa hajulikani baba nani, mama nani, mjomba nani, shangazi nani, hapana, au mtoto nani, hapana. Tuendelee kwa mila na desturi zetu. Maendeleo hayaepukiki na ndio tunayoyataka, lakini mila, tamaduni zetu ziweko pale. Swala la nne ni kukuza utawala wa kidemokrasia na uwazi katika maeneo yetu kule. Kuna mambo mengi yanatokea, machifu mko huko chini, na kwenda pahali unakuta kuna malalamiko mengi ya wananchi. Akitokea kiongozi wa chama au wa serikali ndio wananchi wanakimbilia. Kuna mambo mengi huko yanatokea. Tunaomba machifu tusaidieni. Nyinyi kama viongozi wa jamii mliokubalika kule, migogoro mingine hii tusaidieni. Na ni imani yangu kwamba wananchi wanakuwa na imani sana na machifu wao, imani sana na machifu yao. Ndio maana siku zetu za kimila zile zikiwa, wananchi wanakuja kwa wingi kutimiza mila na zile desturi zetu. Kwa hiyo tusaidieni kwenye hayo pia. Lakini la tano, kutunza usawa wa kijinsia, uhuru na heshima ya mtu. Hili nilishalitolea mfano kwamba watu wote sisi tulioumbwa na Mungu, kila mtu ana haki yake, ana heshima yake ambayo kila mmoja anatakiwa kuheshimu heshima ya mwenziwe au kuheshimu haki ya mwenziwe. Kwa pamoja na mila na desturi zetu ambazo tumezikubali wenyewe, basi zile mila ambazo zinashusha hadhi na utu wa mtu tuepuke nazo, na zile zinazolinda haki na utu wa mtu basi tuende nazo. Niombe sana machifu, twende tukaliangalie hilo. Migogoro mingi katika jamii zetu inakiuka mila na heshima za watu. Kwa hiyo mnapo kwenda kusuluhisha migogoro hii, tuliangalie hilo. Najua kwa siku hizi watu wengi panapotokea migogoro mbio wanakimbilia polisi, polisi haya haya haya, safari mpaka mahakamani. Lakini machifu mko pale, jengeni uwezo, jengeni kuaminiwa, jengeni mvuto kwa watu wetu waje wawakimbilie. Kesi ndogo ndogo hizi, badala ya kuweka mikesi mingi mahakamani, unasikia jaji mmoja ana kesi 300 ambazo hawezi kuzihukumu. Mengine madogo madogo yangeweza kuja kwenu machifu, mkawaita mkasuluhisha na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo niwaombe sana, jengeni mvuto na uaminifu kwa watu ili wawakimbilie kwenye migogoro yao. Swala jingine ni kukuza hamasa ya uzalendo na ujenzi wa nchi yetu kwa maelewano na amani kwa kila mtu au katika jamii zetu. Tuko kwenye ulimwengu wa kupishana kwa mawazo, kupishana kwa itikadi, kupishana kwa mambo mengi. Kwa hiyo kuna mawazo tofauti kwenye jamii yetu. Lakini yanapotokea haya, watu wasiache uzalendo wao wakaharibu nchi kwa sababu tu tumepishana mawazo, tumepishana itikadi. Kama mnavyojua kwenye serikali tumekuja na falsafa ya zile R4 za Kizungu, lakini kwa Kiswahili ni maridhiano, kustahamiliana, kufanya mabadiliko na kujenga upya kwa nchi yetu. Kwa hiyo haya mambo manne: maridhiano, kustahamiliana, kuangalia tubadilike wapi na kujenga upya nchi yetu, iwe ndio falsafa mnazofanyia kazi kule chini. Kwa mnapokaa na viongozi, mnapokaa na wanajamii, haya yawe ndio mwelekeo wetu. Pamoja na tofauti za wanajamii, wanaweza wakatofautiana kisiasa, wanaweza wakatofautiana kiimani, wanaweza wakatofautiana kwenye mawazo tu ya jambo fulani, lakini wote tuhakikishe tunawaongoza watu kwa maridhiano, kustahamiliana, Kwenye mambo tofauti tustahamiliane, tufanye mabadiliko na tusonge mbele. Kwa hiyo niwaombe sana machifu, kamateni hizo R4 nanyi mzifanyie kazi kwenye maeneo yenu.